Zoezi hili la sensa litajumuisha watu wengi sana, na ni vyema tuwaangalie wale watu ambao kimsingi hawana ajira. Tunafahamu serikali inayo jukumu la kutengeneza ajira. Sasa katika kipindi hiki ambacho watu hawa hawana ajira na zimetokea nafasi, kwa hivyo maelekezo yalikuwa wale ambao hawana ajira ndio wapewe kipaumbele, na ndicho kilichofanyika. Na kimsingi kundi hilo ambalo ni kubwa zaidi kuliko ni wale wenye ajira wameshukuru sana kwa serikali kuwajali, na tunayo kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais pamoja na wasimamizi wote ambao wamelitekeleza hili. Sasa mimi niseme tu kwamba wapo watumishi wachache kwa nafasi zao wameshiriki kwenye zoezi la sensa, wachache kwa nafasi zao wameshiriki. Kwa mfano hata waratibu na waona hapa mbele ni watumishi wa serikali, lakini kwa sababu yalikuwa ni maelekezo na kwa sababu swala la sensa ni swala la kitaifa, kimsingi hatujapata mezani malalamiko ya watumishi wenye mwelekeo huo, isipokuwa tu nipende kutoa wito kwamba mtumishi wa umma anapaswa kushiriki kikamilifu zoezi hili kwa maana ya kutoa ushirikiano popote pale alipo. Na niseme tu haifai sana kutumia lugha kali, lakini zipo taratibu za kisheria zinazoweza kuwafikia wale ambao kwa namna moja ama nyingine wanaonekana ni kikwazo katika zoezi hili. Sasa sio ujumbe mzuri sana huu, lakini kimsingi sisi kama serikali tutahakikisha kwamba zoezi hili hakuna atakayekuwa kikwazo.